Hali hii sio chama tu cha Azimia Mkosi kwenye kata Mnima. Ukienda Mnima Mkosi hali hii, ukienda Kina Mkosi hali hii, ukienda Mnima Bondeni Mkosi kazi hii. Mimi ni mlezi wa vyama vinne. Mnima Mkosi, Mnima Bondeni Mkosi, Azimia Mkosi na Kina Mkosi. Lakini kila utakoko kwenda utakuta hali ndio hii. Sasa ukiuliza ni utaratibu gani, kwa kweli mimi ukiniuliza nimevurugwa, kwa sababu mfumo ambao umeufanya wale wanunuzi wafanya biashara wakuu ambao wamekuja kununua wangeamua zile korosho wasingewapa wiki mbili, wangeomba zitoe hizi korosho baada ya siku 5 zikiwekwa kwenye ghala kuu zitoke zipeleke bandarini. Lakini korosho ukienda ghala kuu pale Mtimbwilimbwi zimejaa na huku zimejaa, na sio hizi tu ambazo mnaziona hapa. Hata ukienda majumbani huku korosho zimejaa, ziko ndani, wanataka waje wazipeleke kwenye hapa kwenye Mkosi. Kwa vile mimi ombi langu sasa, serikali ichukue hatua mahususi kabisa ili watafute malori, sababu hao wanamtegemea tu gari, wanamtegemea mtu mmoja tu hapa ambaye yeye amechukua tenda hapo. Sasa na kuli kuhamisha, utafute magari 15 au 20 wakazamisha korosho. Kama zingekuwa zinahama moja kwa moja zile korosho, watu korosho hapa, korosho imekuja tangu tarehe 8 mwezi wa 10, zipo humu ndani. Gari zimekuja mbili tu mara mbili kuzitoa, zingine zipo. Na kule ukienda korosho zimejaa, ukienda Ukilimeo, ukienda utazikuta korosho ziko nje. Kwa vile ndugu yangu mtangazaji, kilio changu mimi, serikali lete malori kwa wingi pale Mtimbwilimbwi zikatoke zile korosho. Kwa mazingira hayo sio yenyewe. Mimi kama diwani, kwa hali hii kwa kweli siridhiki nayo, wananchi wanateseka. Hata diwani mimi mwenyewe mkulima wa korosho, tukiondoka hapa tukaangalia korosho zangu ziko ndani tu. Sasa mimi naona afadhali waanze kutoa wananchi wangu ndo baadaye nizilete mimi korosho.
Fanya korosho zilowe nje ni kwamba kwanza, sababu kuu ni kwamba ghala limejaa. Pili, kwamba korosho hazisafirishwi kwa wakati, kwa sababu kule ambapo zinapelekwa gari ikiondoka inakaa zaidi ya siku 6 haijarudi tena ghalani.
Changamoto hizi.
Moto ushafanya ufumbuzi, kutafuta ufumbuzi kwa kupitia ghala kuu, kwamba tuone kwamba kwa nini korosho magari yakienda yanakaa zaidi ya siku 6. Kuu ambayo inaeleza kwamba ghala lililopo ghala kuu ni kwamba mzigo ni mkubwa na magari ya kutoa mzigo kwenda mjini, yani Mtwara, hayatoshi.
Mimi naitwa Salum Buni Ali Mkova wa kijiji cha Mnima. Haya matatizo kwa kweli sisi wananchi yametubana. Kwa hivyo tunashindwa jinsi gani ya kufanya. Jinsi gani ya kufanya kwa sababu viongozi wetu ambao tunahitaji kwamba watulinde wanatufanyia kazi hii, lakini hata hivyo, hata kama sisi tunachanganyikiwa, wakulima sisi tunachanganyikiwa, jinsi ya kufanya hatuelewi.
Kwa majina naitwa Hamisi Rashid Mayaya, ni mkazi wa Mnima na mkulima wa Mnima. Kikubwa kama unavyoona ndugu mheshimiwa, korosho jinsi zinavyoroa, yani wakulima tunapata hasara kubwa sana. Tuna baadhi ya mikakati mikubwa tumefikia kuipanga, lakini tunashindwa kuitatua kutegemeana na mazingira ya nini ya yani kuto kulipwa kwa wakati. Mzigo tumefikisha muda, lakini cha kushangaza mpaka leo hii mzigo bado uko hapa, unashindwa kusafiri. Kwa hiyo hatujui changamoto tunakalia wapi.
Upande wa usafirishaji sasa, kuhusiana na hilo la wakulima kuuza kwa wakati, kwanza tumeongeza muda wa kushusha na kupakia kwenye maghala. Kwa sasa hivi wanunuzi wa korosho wanaweza kutoa korosho maghalani mpaka saa 6 ya usiku na wakulima wanaweza kuingiza korosho ghalani mpaka saa 4 ya usiku. Lengo letu ni kwamba korosho nyingi ziweze kutoka kwa wakati, ziweze kutoka kwenye maghala ili wakulima basi waweze kuingiza korosho mpya kwenye maghala. Lakini pia tunafahamu kwamba sasa hivi mvua zimeshakaribia na maeneo mengi tayari korosho za nje hamtaziona. Kwa mfano ukiangalia kwenye mkoa wa Lindi, sasa hivi barabara ya kutoka kuanzia Lindi unaenda mpaka Masasi, karibu na Masasi pale utaona korosho ziko nje. Ina maana pale tumeshafanikiwa kuondoa korosho zote. Ukanda wa Runali pia tumeshafanikiwa. Kwenye upande wa Mtwara hapa sehemu kubwa ya korosho zilikuwa zimebaki, kwa mfano Msanga Mkuu, yaani ndani ya siku mbili hizi, leo na kesho, zote tutazileta huku kwenye maghala kabla ya mvua, maana tumeambiwa mvua itakuja baada ya siku mbili. Kwa hiyo tunafanya jitihada hizo korosho za Msanga Mkuu zote ziweze kuja. Sehemu kubwa ambayo tumebakiwa nayo sasa hivi, mizigo mikubwa ambayo imebaki nayo ni ukanda ule upande wa Nanyamba, lakini ambako tayari tumeshapata ghala bweni tumelitengeneza, ambalo zile korosho ambazo zimekaa nje tunaenda kuzihifadhi kwenye, kuna bweni tumelitengeneza ambalo linaweza kuchukua tani 1000, tutaziweka pale. Pia kwa upande wa Mtwara, kwa mfano eneo la Mtwara tumepata ghala nyingine inaitwa Coca-Cola liko Mikindani.
Litasaidia kupunguza mrundikano wa mizigo ambayo ilikuwa kwenye vyama vya msingi. Lakini pia tuna kwa upande wa Masasi tumepata ghala lingine pale pia ambayo itasaidia pia kupunguza mrundikano wa mizigo. Sasa hivi tunachofanya kwenye upande wa Tandahimba na Newala, kule ndio bado tuna mizigo, baadhi ya maeneo bado tuna mizigo mingi iko nje. Ndio tumeshanunua maturubai ya kuweza kufunika zile korosho. Wakati tunaendelea na jitihada za namna kuzipeleka kwenye maghala au maghala mengine ya muda, tumeshanunua maturubai tayari. MAMCU amenunua maturubai zaidi ya 500, TANECU pia amenunua maturubai zaidi ya 500. Kwa hiyo korosho ambazo ziko bado nje zinatoka kuingia kwenye maghala, tuna uhakika hazitaharibika. Kwa mfano kama jana tupata changamoto moja kule eneo la Nanyamba, kuna ghala lilibomoka, lakini usiku tukapata watu wakalilinda. Leo asubuhi tayari zile korosho zote tumeshaziweka kwenye magunia na tumepeleka ghala kuu. Kwa hiyo kwanza niseme kwamba korosho ikiloa, korosho haiharibiki. Ndio ganda la korosho haliwezi kuingiza maji ndani. Kwa kama korosho zikiloa, tunachofanya ni kuzianika tu zile korosho, ndicho tunachofanya. Kwa zile korosho ukishazianika tu siku moja mbili, zikishapata jua ziko vizuri, zinarudi kwenye hali nzuri kabisa, wala haziathiriki ubora hata kidogo. Lakini pamoja na kwamba korosho haziathiriki na mvua, hatupendi ziendelee kuloana na mvua. Kwa ndio maana tumeamua kununua sasa maturubai ili maeneo yote ambayo labda bado katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kuzitoa kutoka nje kuhakikisha kwamba zinaingia kwenye maghala makuu, basi tuhakikishe kwamba tumezifunika na hazinyeshewi na mvua. Kwa hiyo ndio jitihada ambayo tunaifanya. Tuna uhakika ndani ya siku 7 mpaka 10 zijazo, sehemu kubwa ya maeneo ambayo walikuwa wamepokea korosho maghala ya vyama vya msingi yalikuwa yamejaa wakaziweka nje, tulikuwa tumeshapata suluhisho tayari na tulikuwa tumeshazihifadhi ipasavyo. Ni kufanya minada hata ikiwezekana zaidi ya mmoja kwa wiki. Ni lengo ni kwamba tuweze kuuza korosho nyingi kwa wakati mmoja, ili wakulima basi wanufaike na hizi bei ambazo zipo sasa hivi kabla hazijaanza kuporomoka. Lakini tuna imani kwamba kiasi kikubwa cha tutakuwa tumeshaziuza kabla bei hazijaanza kushuka kama ikitokea hivyo.